Leo simtaji mtu zaidi ya Ewa Anyaga baba.
Achunchwe.
Huwezi kuja kwenye pati alafu nisikae kwenye meza ya Diamond, nitakuwa mwehu kwa kweli. Hapa nitafanya visa mpaka nitafika meza ya Diamond, au nijifanye muuza shisha nimepeleka pale. Aya, mfano nikifika kwenye meza ya Diamond, bahati mbaya asiponijua, alafu akatoa amri mlinzi aendelee na utaratibu wake, kuba babake. Imebaki kidogo tu, nikimvuka tu huyu bodyguard nimemaliza. Oh yeah, the number one bodyguard in Tanzania wa mi Pablo hapa, nataka nimwone Bigi hapo, si unyama. Sasa unanizuia kwenda kukaa na Diamond pale, wakati Diamond mwenyewe ndo amenialika mimi. Akijua kama amenizuia, afu usinifokie ukiwa unaniangalia, watu wasije wakastua kinachoendelea. Ngoja nifike pale uone kama wanisalimii. Nakwambia wananijua, unabisha.
Pablo. Pablo. Haujui. Pablo. Pablo.
Oh, hebu mwambie DJ ashike kwanza, simu yangu siioni hapa.
Pablo.
Sasa hapa nitamsearch nani? Diamond uongo, Baba Levo uongo, Liliomi uongo, Ommy Dimpoz uongo. Nimsearch
Nimekutana na mtu ana siri zangu afu kalewa. Ana siri zangu afu kalewa. Yaani hapa anachokifanya namsubiri. Kila nakoenda niko naye mpaka pombe ziishi. Aninyosha vidole tu yuko hoi.
Allah Allah. Wananiita Steve Mweusi, Simba Kiraka.
Achunchwe.
Oya, usiandatie kitu bwana liwalo na liwe, mdai wasio mfungwa, kwani wa kwanza mie. Ijumbe asikusumbue kama ushapokea jina, basi zima sijifungie ndani na bebi wako, msome Biblia na misafu ujue maandiko. Oh.
Bosi, sisi mabalozi wa NBC sasa tusogea. Tulikuwa tumekuja hapa tumefungua akaunti vizuri, tukawa tunataka kutoa hela, eti tumeenda kwenye ATM, sawa? Eti ATM tena inataka eti tuandike namba ya siri.
Sasa kuna haja gani ya kuwa balozi mtu wa ndani?
Sasa ndo hapo eti mabalozi tuandike namba ya siri, eti kutoa hela tuandike namba ya siri. Tukasema basi hemu isiwe kesi, sawa? Tukasema tuandike namba ya siri. Tunaandika eti tunaambiwa tena hatuna salio la kutosha. Sasa kama balozi huna hela kwenye akaunti ndo utashindwa kutoa, nini maana ya kuwa balozi wa NBC? Inatakiwa iwekwe hela kwanza. Sisi mabalozi, sisi mabalozi.
Kumbe ajui.
TX Dula hapa niko na Ndaro.
Unasikia kiongozi? Yaani iko hivi, ngoja mimi nikuelezee. TX Dula hajaelezea kiundani. Yaani iko hivi. Sisi leo tumeamua kuja hapa Mlimani kwenye branch ya NBC. Tukaingia benki. Kwanza mimi kichwa niuma mimi kama balozi, nimeingia benki nafika hapa. Eti watu wanafanya kazi wamekaa kwenye viti. Kweli? Kweli unakuja kazini kukaa?
Hapo tumeingia hivi, sawa, mimi eti mlinzi akaniita hivi.
Kuna amna kitu mimi kimeniuma kama eti wanamuita TX alafu hawamwambii kitu.
Balozi.
Yaani wanamuita tu, wanamwangalia tu, balozi unamuita hivi hivi kweli balozi. Haya, mimi nikamfuata madam mmoja nikamuulizaje? Kuna jamaa mmoja nikamfuata nikamuulizaje eti naweza kutoa milioni 10, akanambia naweza. Nikamwambia naweza kutoa milioni 20, akanambia unaweza. Nikamwambia naweza kutoa kama sina hela, eti akasema siwezi. Nikaona huyu haoni thamani ya balozi sasa.
Yaani sisi unasikia bosi? Sisi ndo mabalozi. Unanielewa?
Sisi utaratibu wote uko vizuri ndani, utaratibu wote uko vizuri kwenye hela. Kwa nini tushindwe kutoa hela? Hatuna, tunashindwaje kutoa? Nani mabalozi?
Hasa balozi itakuwa mna faida ya balozi. Eti mtu wa kawaida kutoa hela hadi awe na salio. Na mimi balozi mpaka niwe na salio kweli?
Nini maana ya kuwa balozi? Kazi tunayofanya ni kubwa, sio ya kukosa kutoa hela bila hela.
Alafu akaunti tuliyofungua ni ya maana, sio kama akaunti kadi tunazo. Mimi mfano kama kadi ninayo mimi hii hapa TX Dula mwanyishi na kwako.
Kadi ninayo hapa pia.
Mimi hii hapa na TX Dula hii hapa. Tumefungua, mimi nimechukua private ambayo ile akaunti yenyewe mteja anaweza kafungua akaunti ambayo inakuwa anahudumiwa private. Akifika mle benki anaenda anapata kofi, anahudumiwa private muda wowote, saa yote anaweza akapiga simu.
Yaani mteja anakuwa kama mabalozi hivi.
Yaani mteja anakuwa ni mfalme kweli kweli.
Kama
Kwa hiyo kilichofanyika na TX Dula nikamshauri mimi nachukua ile private. TX Dula nimshauri achukue nani, wewe umechukua account gani?
si ya kawaida hii.
Na wewe umechukua ile ya kawaida.
Ya kawaida.
Shinda mechi zako.
Kinamna yako hilo tunalifahamu kinamna yako.
Shinda mechi zako tunaifahamu. Kwa hiyo wewe ongea nao bwana, sisi tunatoa hela bila hela. Alafu unasikia hakuna kitu mimi kilichoniuma. Mimi balozi nimekaa pembeni niko naangalia wateja waliofungua private account wanahudumiwa, wanakunywa chai. Mimi balozi naangalia hivi kwa wanakunywa chai, kofi, eti kwa sababu amefungua private.
Safi, chai safi.
Ah, ukifungua private ndio unapewa huduma zote hizo. Unaweza ukampigia mtu yote wa benki muda wote unaotaka wewe, anakuhudumia tu. Hadi kukufuata anaweza kukufuata ulipo,
Inaitwa private, ndo private, yani account fulani unakuwa yani unatreatiwa ki VIP.
unakuwa private. Ndio na mimi nilochukua sasa, mbona mimi balozi?
Sisi mabalozi.
Basi bana, wewe ongea nao vizuri bana. Yes, basi mimi naendelea kuhamasisha NBC, shinda mechi zako kinamna yako.
Kinamna yako hatuna, lakini eti swali la muhimu hilo, unatoaje hela bila hela?